Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lakini Saidi, mahala hapa kama tulivyoambiwa ni Shajaratul Haq. Sheikh Ramadhani ndo darasa lake aliyoanzisha hapa. Mahala hapa huombo dua hasa hususan kwa wafanyabiashara ambao wameacha shughuli zao, ni namna gani wananufaishwa na ayami Ali Badawi.
Sallallahu alaihi wasallam. Neno jambo, kituko, mtu humkumbusha mtu dhikra. Mti hunu ambao Saidi wa Sheikh Said Ahmad Badawi mwenye baba aliupa jina la Shajaratul Haq ni mti kama miti mingine. Hatukusimama hapa kufanya ibada ila kujikumbusha kwa maneno na kwa dua kuwa hapa ndipo pahali ambapo almarhum almujahid Sheikh Ramadhani Sungu alipanda mbegu ya ilmu ya kazi aliyoifanya, ambayo natija yake ndio ilotuleta hapa kusherehekea kuadhimisha Yom Ali Badawi, yani taalim ilmu. Kazi ilianza hapa, na tutukueni bishara na ibra ya kwamba jambo huanza kwa udogo likakuwa. Limeanza hapa ikiwa ni kwenye majamvi, na tabani itakuwa ni kwenye majamvi, si madawati wala si viti. Lakini leo alhamdulillah tuko pale tulipo, wala tuzingatie athath zile fanicha na nini kuliko utendakazi. Utendakazi uliofanywa, uliotiliwa mbegu na Sheikh Ramadhan Sungu, akasaidiwa na wafanyibiashara walikuwa kama mfano wa Saidina Abubakar Siddiq wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliotoa mali yake kujenga Uislamu, na wengine na Saidina Uthmani, wafanyibiashara. Kwa hivyo wana dori kubwa sana katika kuikuza dini kupitia taalimu na dawa, na ni wajibu na ni haki tuwakumbuke, na ni haki na tuombe Mungu wanufaike na hafalati kama hizi. Ni kama zile ambazo Maulana Habshi alizitolea nyimbo, wimbo, shairi, akasema dha musimul khair man lahu bidhaa yasug, msimu ya khairi ni nani basi mwenye bidhaa zake aje auze. Alhamdulillah, tumeona wafanyabiashara, mumeona mashallah, wa bidhaa zimeenea hapa za kila sampuli kutokana na baraka ya siku hii tukufu ya leo hii, sherehe hizi ambazo Sheikh Ramadhani Sungu amekuwa ndio sababu kutukumbusha, sio kujitukuza yeye, lakini kutukumbusha misingi ya elimu, namna gani ilmu ilishamiri hapa Masange ilipopandwa mbegu hapa katika mti huu inshallah taala. Mwenyezi Mungu amrahamu yeye na wote wale walioshirikiana naye tuliwazuru, wafanyibiashara ambao walimshajiisha, walikuwa ndio nguvu zake, na wale waliokuja kusoma ambao leo ndio mnaoendesha kazi hizi alizoziacha Sheikh Ramadhan Sungu. Na kariri nilolisema jana ya kwamba alifanya kwa ikhlas, ndio likakuwa jambo kama hili. Tuna mifano ya mambo mengi yaliyobuniwa yakawa makubwa yakatiliwa sheshegi na kushamia, lakini kisha yamefifia kwa sababu ilikosekana ikhlas. Lakini hili inshallah tuona natija yake, tuona kukunduka kwake, tuona kupanuka kwake, na limetupa nafasi na sisi kuja kuona na kuiga inshallah taala. Someni sura tatu zile, wal asr na lilafi na qul a'udhu birabbil falaq, tuhakikisha tuombe dua inshallah. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Fadil.
الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر
Dua. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويا صاحب كل فريد، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن من كل مخيف، يسر علينا، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فالتيسير العسير عليك يسير. اللهم لا يحتاج لبيان تفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بها بصير وخبير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف من يخاف منك ونخاف من لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا من لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم احرسنا بعينك التي لا تنام، وكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك، أنت ثقتنا ورجاؤنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان معدوما فأوجده، وإن كان حراما فطيبه، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد.